Ni ukweli gani ambao unaujua lakini hauko tayari kuukubali?
Ukweli gani ambao unaujua lakini siko tayari kuukubali?
Yeah.
Yaani ukweli naujua lakini siko tayari kuukubali.
Unajua kabisa ni ukweli lakini kwa sasa siko tayari kuukubali.
Natamani nikwambie lakini sasa mazingira. Nimekaa yani kama yaani swali lako ni kawaida jepesi, ila jibu langu litakuwa litaishi muda mrefu. Kwa hiyo tuliache tu.
Tuliache.
Tuliache tu.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
Kwa mfano ukiambia bwana kiombe msamaha kiungo chochote kwenye mwili wako, yani chochote kikiumia ambao kipo overuse, yani unakitumia sana, ungeomba msamaha kiungo gani?
Ningeomba msamaha mdomo kwa sababu sinaongea sana. Kwa kazi yangu kuongea, kwa hiyo ningeomba msamaha mdomo upumzike.
Swali la mwisho, Samia Cup ina mchango gani kwa vijana na kwa jamii kijumla?
Kwa jamii, Samia Cup imekuwa miongoni mwa fursa kwa wafanyabiashara. Nimepita leo nimeona watu wengi wanafanya biashara maeneo haya, watu wengi wanakuja wananunua vitu hivyo, si ndio? Inatoa ajira nyingi hapa ambazo huwezi kuzielewa. Sio hata wanetu hapa, bouncers wako hapa wanapata riziki katika tournament hii. Kwa hiyo ya kwanza ni hiyo. Nawapongeza waandaaji, wame create platform ambayo imeongeza ajira. Lakini number 2, connection. Nakutana na watu wengi sana humu ndani ambako msingeweza kukutana. Kupitia hapa mnakutana, mnapiga story safi.
Basi ishie hapo.